Ambacho nimeiona dunia ina watu wengi wanaopenda haki, na niliona namna ambavyo mfumo wa utoaji haki katika nchi yetu unawalaki, lakini niliona nguvu ya umma, nguvu ya watu walioko nchini na walioko nje ya nchi, namna waliweza kutoa juhudi zao kwa njia mbalimbali kupigania uhuru wangu na vijana watatu waliokuwa walinzi wangu ambao walishtakiwa kwamba nilishiriki nao katika kupanga njama za ugaidi ambao niliishi Ukonga.
Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba katika makosa ambayo unashtakiwa nayo kuna kosa la ugaidi ambayo ni kosa kubwa sana, ulijisikiaje?
Kwanza nilifikiri utani, ni utani, lakini baadaye nikaona kweli ni kweli, na
Na ulivyoona ni kweli, ulikuwa unahisije sasa?
nikajiuliza, sikushangaa, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya kisiasa, tunashtakiwa mara kwa mara kwa matukio ya uchochezi, lakini hakujawahi kutokea wakati ambapo binafsi nimeshtakiwa kwa makosa mazito kama yale.
Kwa nini unadhani ulishtakiwa kwa ugaidi?
Sijui, wanaweza kujibu vizuri zaidi ni hao waliotuhumu yale makosa. Na pamoja na kwamba hatimaye nilifutiwa mashtaka, lakini nilishukuru Mungu kwamba mashtaka yaliondolewa wakati jamhuri imeshatoa ushahidi wake na imefunga ushahidi. Laiti wangefuta haya mashtaka kule mwanzoni, ingewezekana mtu yote akasema kwamba pengine Mbowe kweli alikuwa na tuhuma za ugaidi, kaonewa huruma na serikali.
Nauliza hivi kwa sababu wafuasi wako wanasema haya ni mashtaka yalikuwa yamechochewa kisiasa. Swali langu ni kuwa mwaka wa uchaguzi ulikuwa umepita, ulikuwa haugombei urais. Kwa nini mamlaka zikutafutie kesi kubwa kama hii kukuzuia kufanya nini?
Mamlaka zimetutafutia kesi mbalimbali mara nyingi, sio mara ya kwanza. Kama nilivyokuambia, mwaka juzi tu katikati ya mzunguko wa uchaguzi, kwa maana
Lakini hii ilikuwa baada ya uchaguzi.
sisi tunasema ni mashtaka ya kisiasa, na sisi kama Chadema siasa kwetu ni wakati wote, wakati wa uchaguzi na nje ya uchaguzi. Kwa hiyo tulianza kampeni nchi nzima, kwanza za kutaka tume huru ya uchaguzi na kampeni vile vile za kuitaka katiba bora kwa ajili ya taifa letu. Jambo hili watawala hawakulipenda, na polisi na nguvu kubwa ilitumika kujaribu kuzima makongamano yetu mbalimbali yalikuwa yamepangwa nchini kwa ajili ya jambo hilo, na mambo haya yalikuwa yanaongozwa na mimi kama mwenyekiti.
Una imani na mfumo wa kisheria wa Tanzania?
Tuna sheria nyingi zinazotungwa ambazo ni sheria mbaya. Mahakama ya Tanzania kwa kiwango kikubwa inaamriwa na serikali ifanye maamuzi gani, hasa kwenye kesi ambazo zinaonekana zina mtazamo mkali mkubwa kama wa kisiasa, kama kesi yangu.
Kwa hiyo una imani na mfumo wa serikali wa Tanzania au huna imani nao?
Sasa mfumo wa serikali ni kitu kimoja, lakini watendaji ni kitu kingine. Mfumo unarekebishka, lakini watu vile vile wanaweza karekebishwa na sheria. Sasa kama watu wetu wanaweza wakarekebika na sheria zikarekebishwa, then tutakuwa na mfumo ambao pengine utakuwa unatoa haki kwa wote.
Maana natizama hii kama wanasema wanavyodai kwamba kesi yako ilikuwa imechochewa kisiasa, lakini ni mahakama hiyo hiyo ambayo imetizama na kuona kwamba hakuna kesi hapa.
Mimi nimeshtakiwa kwa makosa. Wanashangaa ilikuwaje jaji akafanya maamuzi kama haya. Majaji wengi na mahakimu wengi katika nchi yetu mara nyingi sana wamefanya maamuzi yanayosukumwa au yanayochochewa na matakwa ya kisiasa ya walioko madarakani, hasa kwetu sisi wapinzani na wale wengine wote ambao pengine wanaonekana wanaunga mkono au wanakubaliana na siasa za upinzani.
Lakini kwa kesi hii ukitizama, mahakama hiyo hiyo ndio ilikuja ikatizama na kusema kwamba hapa hakuna kitu.
Ndio
Kwa hiyo ukitizama unaona kwamba,
mahakama haikuwahi kusema hivyo, na ndio jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa watu.
lakini swali ni kwamba kama mwisho mahakama hiyo hiyo ambayo una wasiwasi nayo pengine au
Mahakama haikufanya maamuzi hayo. Nisikilize vizuri, sawa, nisikilize vizuri. Mahakama ile haikufuta makosa haya, ni serikali imefuta kesi ile, ni DPP imefuta ile kesi.
Na obvious DPP ni sehemu ya serikali. DPP anawakilisha interest za state.
Lakini kama DPP kweli alikuwa na nia ya kupata kama unavyosema, angeweza kutumia mfumo huu ambao upo.
Salum, nachoweza kukuambia ndugu yangu Salim, hii ni kesi ya kisiasa. Hakuna maneno bora zaidi yanaweza kuzungumza kuliko hayo.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani, kama kiongozi wa upinzani wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, tukiweka yaliyotokea pembeni ya kesi yako, lakini kama kiongozi wa chama cha upinzani Tanzania, tathmini yako ni ipi kwa urais wa Samia Suluhu Hassan mwaka mmoja madarakani?
Mwaka mmoja Mama Samia umebeba mambo mengi mchanganyiko. Nachoweza kukisema kwa kifupi sana, mama amejitahidi kwa kiwango kikubwa kurekebisha makosa japo kwa kiasi mengi yaliyofanywa na serikali na chama chake wakati wa utawala wa awamu ya tano. Lakini kuna maeneo mengine mengi ambayo ameyapuuza na anataka kuyafungia macho, na tunamwambia mama, haya yatakuharibia. Maswala mbalimbali yakiwemo kubwa ambalo sisi tunalisimamia ni la katiba ya nchi. Tunataka katiba iwe ni priority ya nchi yetu, lisiwe mapenzi ya rais.
Tumefanikiwa vizuri, ingawa ulikuwa mgumu, ulikuwa mwepesi pia. Ulikuwa mgumu kwa mazingira niliyoingia. Mara ya kwanza Tanzania tunaondokewa na rais akiwa madarakani. Kwa hiyo unaweza kufikiria ile shoka au hofu iliyowapata watu nchini. Lakini wepesi ni kwamba yaliyotokea ni kudra ya Mungu. So na mengine yote unamwachia Mungu, na nikajipa moyo kwamba Mungu ndio atanipa uwezo niweze kufanya.
Ulipoingia, moja ya misemo yako muhimu ilikuwa wewe na marehemu Magufuli ni kitu kimoja, lakini ukitizama katika kipindi hiki cha mwaka mmoja uliopita kuna mabadiliko kadhaa ambayo ameyafanya.
Ya, nilisema katika majukwaa tofauti kwamba mimi na Magufuli ni kitu kimoja, kwa sababu wote tumetokana na sisi, wote tulifanya kazi miaka 5, tulipanga wote mipango. Lakini nikasema nitaendeleza mema yaliyopita na kuleta mema mapya, na kwa hiyo watu watarajie mabadiliko, na ndio hayo niliyoyafanya.
Tukitizama katika mabadiliko ambayo ameyaleta, na hivi karibuni tumeona umekutana na viongozi wa upinzani, umetaka swala la mikutano hii ya hadhara itizamwe. Kitu gani hasa ambacho unaweza kusema kimebadili mtazamo ambao ulikuwepo hapo nyuma wa kisiasa?
Kama katiba zetu zinavyosema kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia na nchi inayofuata utawala wa sheria, kwa maana kwamba vyama vya siasa vifanye kazi zao, kwa sababu kama ni vyama vya siasa kazi yao ni kufanya siasa, hawafanyi siasa, wamefungwa, itakuwa vyama vinakuwa havina nguvu, havina ile kazi yao inakuwa haifanyiki.
Na tukitizama safari ya siasa ya mwaka huu mmoja, ukitizama kesi ambayo ilizua watu wengi kuifuatilia kwa karibu sana ya Freeman Mbowe, na alitoka kesi yake iliondolewa na mara moja akaja mkakutana, mlizungumza nini hasa?
Tulizungumza kujengeana imani, kujengeana matumaini, kila mtu amwamini mwenziwe, kwamba Tanzania hii si ya mtu mmoja, ni Tanzania ya watu wote. Wote tuchangie katika kujenga Tanzania yetu, na maendeleo ya Tanzania ni concern ya kila mmoja, yanamhusu kila mtu. Kila mtu anapaswa kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Kila mtu anapaswa kulinda na kuweka sifa ya taifa letu. Ndicho tulichozungumza.
Ukitizama nyuma, pengine unaona hii kesi kidogo ilitia dosari utawala wako mwaka huu kwa mwaka mmoja.
No, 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 tumesema tunafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo kama kulikuwa na dosari kwengine sijui, lakini kwetu sisi tutaka chombo kinachohusika kifanye kazi yake.
Maanake mara ya mwisho tulivyozungumza uligusia kesi yake kidogo. Unadhani pengine kwa matamshi uliyoyasema yaliwapa wakati mgumu Mwendesha mashtaka na ya kusema kwamba kipindi fulani alisafiri, ikawa kama anaonyesha ana hatia wakati ule tulivyozungumza. Unadhani ilimpa wakati mgumu, ilitoa wakati mgumu kwa majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi pamoja na mwendesha mashtaka?
Haikutoa wakati mgumu, kwa sababu kile ni chombo pekee, ni muhimili wa pekee yake, unafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo nitakachokisema mimi wala hakiwa athiri wao chochote. Kwa hiyo ni mhimili wenyewe umekaa umefanya kazi zao basi.
Na mlivyokutana kulikuwa na kuombana radhi kutokana na yaliyotokea?
Definitely. Nani kamwomba radhi mwenziwe sasa? Tulizungumza kwamba tunapiga mstari mwekundu, yaliyopita yamepita, tuanze twende tukajenge nchi yetu.